Bwana mtazamaji wa Rick Media, kupitia ETalk ya Rick Media, leo niko na moja kati ya wadada ambao of course wana nafasi yao pia kwenye jamii, wamekuwa kwenye entertainment pia, lakini pia washakuwa kwenye mahusiano na moja kati ya celebrity mkubwa sana, dasa mkubwa hapa Tanzania, na alibahatika kupata mtoto anaitwa Wendy. Sister, mambo? Mwengi, Mwengi.
Mwengi. Eh.
Ah, basi nichao wengi, nikajua Mwengi, Wengi, Mwengi.
Mwengi.
Okay, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko fresh.
Karibu sana Rick Media.
Asante.
Uko poa lakini?
Yeah, niko fresh.
Mbona kama umekosa confidence hivi?
Amna, kawaida. Mm.
Kawaida kabisa.
Mm.
Mwengi ni jina la ukoo eh?
Yes. Yes, ni jina la marehemu bibi yangu mzaa mama.
Okay, wacha ni la kwako wewe kabisa au ni AKA tu ambayo watu
No, ni jina langu kabisa.
jina lako kabisa?
Kabisa nilopewa na wazazi wangu. Ni jina la marehemu bibi yangu mzaa mama.
Okay. Ulikuwa inspired vipi kutumia jina la bibi yako kwenye mitandao ya kijamii? Shazoea ni Miss Dolly, sijui Face nane.
Mi kwa sababu si fake, niko real.
Okay. Mwengi kama Mwengi.
Mwengi kama Mwengi.
Hivi unadhani watu walikufahamu zaidi kupitia nini?
Mimi watu wengi walinifahamu kupitia mzazi mwenzangu.
Okay.
Mm.
Mose Iyobo, right?
Eh.
Hivi mtoto anaitwa nani?
Jaden.
Jaden. Ana miaka mingapi sasa?
Mm. Ana miaka 7.
7.
Mm.
Ah, ni mkubwa.
Mkubwa, yuko darasa la pili.
Okay.
Mm.
Hivi kwa nini amuexpose sana nyinyi ma celebrity? Mbona mtoto wenu mnamficha ficha sana? Kwa nini?
Mi sipendi sana mwanangu awe kwenye mitandao. Mm.
Haupendi sana.
Napenda abezi sana asome shule.
Okay.
Mm.
Pengine wewe ulishawahi kujuta kuwa celebrity labda kuwa star, umejuta mpaka unaamua mtoto wako asiwepo. Sababu kuna watu tunaona watoto wao ni mastar lakini wameweza kufanikiwa pia, au watoto wao wameweza kupata madeals kupitia umaarufu wa wazazi wao au umaarufu wao wenyewe watoto.
Ni kweli, lakini sasa mimi mwanangu kwanza ratiba zake nyingi huwa zinambana. Shule anatoka saa 9 kamili mpaka akifika nyumbani saa 9:30. Akifika nyumbani aoge, ale masuala ya homework. Kwa hiyo unakuta mpaka akimaliza yeye mwenyewe ratiba zake kama tayari saa 12 jioni, saa 1.
Yeah.
Saa 1 anakula chakula cha usiku, analala.
Okay.
Kwa hiyo mimi sipendi ule muda nimwambie sijui twende tukapige picha sijui hivi, nataka focus sana kwenye elimu. Sababu na imani sina urithi mkubwa sana wa kumpa zaidi ya elimu.
Okay.
Kwa hiyo hayo mengine atakuja kukutana nao yeye huko mwenyewe.
Ulishawahi kujuta kuwa mtu maarufu kati ya watu ambao maarufu wanafahamika wewe kwa binafsi?
Mm. Sijawahi.
Tukio gani ambalo tulisahau zaidi toka umekuwa maarufu lilitokea kwenye mitandao ya kijamii ikakupa sana stress?
Tukio ambalo sitalisahau ni kipindi kile ambavyo tulikuwa tuko sawa na mzazi mwenzangu. Kwa hiyo malumbano ya hapa na pale akawa yanaendelea, kwa hiyo kutukanwa sana kwenye mitandao, kudhalilishwa sana, ndo kipindi ambacho niliumiaga sana.
Okay.
Mm.
Ah, pole sana kwa hilo.
Asante.
Vipi lakini sasa hivi maelewano na mzazi mwenzako? Mko poa?
Sasa hivi fresh tunaelewana.
Mnazungumza poa kabisa?
Poa kabisa yani.
Na mtoto analea fresh ka?
Fresh kabisa, analea mtoto bila tatizo lolote. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Okay. Hivi Mwengi, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia, wanasema kupitia kwenye mahusiano fulani na ukaumizwa, right?
Mm. Mm.
Si ndio?
Ndio.
Wewe na auntie alianza kupata ujauzito, walianza kupata mtoto au ni wewe ulianza? Wewe ulianza, si ndio? Ulianza wewe kafuata auntie.
Ndio. Mm.
Na kupitia kwenye mitandao ya kijamii mlikuwa mkipishana pishana sana maneno.
Ndio.
Lakini sasa tunaona pia auntie pia hayuko pia hata na Moze, yuko na mtu mwingine. Hivi hii inatoa elimu gani kwa wanawake hasa ambao wanabishana kwenye mitandao ya kijamii, wanatukanana kwa sababu ya wanaume labda?
Mm. Kwanza sio nzuri kwa sababu tunakuwa tunajidhalilisha sisi wanawake wenyewe. Umeona? Kwa hiyo sio kitu kizuri, na ndio maana hata sisi ilifikia time tukamaliza tofauti zetu, tukaelewana na tukawa tunazungumza mimi na anti.
Okay. Kose.
Nadhani hata kwenye mitandao ya jamii watu mitandao ya kijamii watu waliona. Na wengi walikuwa wananishangaa, wananiuliza, why umemwamini hivyo mtu ambaye alikudhalilisha, alikutukana? Umeona mtu ambaye yani hivyo yani jinsi ilivyotokea, kwa nini leo? Nikamwambia hapana, mimi nafanya kwa ajili ya mtoto wangu. Alafu haya maisha yanapita. Siwezi kujua kati yangu mimi na Moze nani atatangulia mbele za haki.
Okay.
Sababu tunaishi lakini mwisho wa siku kuna kufa.
Okay.
Kwa hiyo je, let's say mimi nikitangulia mbele za haki, ina maana mzazi ambaye atakuwa amebakiwa naye Jaden ni Moze. Moze anaishi na anti, ni mama yake. Ina maana kama mimi nilikuwa sielewani na anti, ina maana mwanangu Angeshindwa kupata malezi au mapenzi ya babake. Sababu angejua huyu mamangu alikuwa na tofauti naye. Kwa hiyo why leo mimi niwe karibu na babangu ambaye yuko karibu na huyu mwanamke?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kwa mwanangu mimi ningemletea shida. Kwa hiyo nilimfikiria sana mwanangu, alafu ndo mimi nikafuatia.
Ilikuwaje rahisi hivyo kukubaliana na hilo kwamba da mi fresh, okay Moze nenda kwa auntie, lakini mwisho siku acha tuyasolve, kila mtu awe na amani?
Ni kukubaliana na hali. Kwa hiyo mimi ilifikia kipindi nilikubali kwamba mimi mahusiano na Moze tena yameisha. Kwa hiyo kama mahusiano ya Moze yameisha na kuna mtoto, basi nisimfanye mtoto akakosa haki ya babake.
Okay.
Kama mimi ambavyo nilipata haki ya babangu hata pale babangu na mamangu walipoachana, lakini mamangu hakunizuia kukutana na babangu, kuzungumza naye, kwenda kumuona, kusaidiana naye. Kwa hiyo kwa nini mimi leo nimnyime haki hiyo Jaden?
Okay. Changamoto iko vipi kwa single mother?
Changamoto ni kubwa, sio kwa sasa hivi, sababu sasa hivi Moze ananipa support. Ila mara ya kwanza kiukweli alikuwa hanipi support. Kwa hiyo nilikuwa napambana sana mwenyewe. Umeona, kumtunza mtoto, ada za shule, nini. Kwa sometimes nilikuwa napata changamoto, sina kitu. Umeona, alafu mwanangu hivi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni changamoto za maisha, mitihani ilipita na sasa hivi maisha yanaendelea na mzazi mwenzangu ananisaidia. Namshukuru Mungu, mtoto anakuwa.
Okay. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipitia changamoto sana kusema kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawana kitu, wamefulia nini nini, maneno kibao, ni Moze Iyobo, right? Ukiwa kama mzazi mwenzake unapoona yale maneno ya kwenye mitandao ya kijamii na wewe ukiangalia huku anasupport mtoto, wengi wanasema kwamba oh, Moze Mario alei watoto na nini na nini, wewe sasa unatupa kile ambacho cha uhalisia zaidi. Ukweli uko vipi hapa?
Sio kweli, Moze sio Mario. Cha kwanza, na kwa sasa hivi mimi anamhudumia sana Jaden kuliko kipindi kingine chochote kile. Umeona, anamhudumia mtoto, analipa ada. Umeona, matumizi ya mtoto, kula, sijui Jaden akitaka hiki analeta. Umeona, yani chochote anachotaka Jaden kiukweli Moze yani anatimiza tena kwa wakati.
Okay. Hivi sasa hivi wewe ndio
Kwa hiyo mtu akiniambia Moze kafulia Mario, mimi nakuwa simuamini. Labda kwa wengine hatoi. Lakini kwa mwanaye alhamdulillah anatoa.
Vipi lakini waweka watoto sasa wawe na ukaribu, mtoto wako na mtoto wa auntie, kama ambavyo unasema kwamba auntie ilifika stage mkaelewana. Vipi kuhusiana na kuweka watoto karibu, wanafahamiana, huwa wanakutana?
Huwa wanakutana mara chache chache kwa sababu si unajua wote wako shule. Kwa hiyo kipindi cha likizo huwa wanakutana Kuki na Jaden, wanajuana. Sometimes nampigia simu wanaongea. Mama nataka niongee na Kuki, nampigia auntie, anampa Kuki wanaongea. Ni ndugu wale.
Okay. Hivi sasa hivi Mwengi upo karibu sana na Harmonize, right?
Yes.
Hivi wewe na Harmonize ukaribu wenu umeanza lini?
Mimi na Harmonize ukaribu wetu ulianza tangu tukiwa WCB. Wakati anakuja WCB alinikuta pale mimi nipo. Kwa hiyo tukawa tunaishi vizuri tangu kipindi hicho.
Okay.
Hadi sasa hivi.
Ukaribu wako na Harmonize unasema kwamba ulikuwepo toka mko WCB, right?
Yes.
Mlikuwa karibu sana ile?
Sana, tulikuwa karibu sana. Sana. Tulikuwa tumezoeana sana.
Pengine imekuwa ni rahisi sasa baada ya Harmonize kuamua kwenda kujitegemea na ukaamua kuhama naye.
Imekuwa ni rahisi. Ndio.
Imekuwa rahisi sana.
Imekuwa rahisi kwa sababu si mtu ambaye nilimzoea tangu zamani. Kwa hiyo haikuwa ngumu.
Bondi yako na Harmonize inatengenezwa kwenye nini haswa?
Kwenye kazi, mimi nafanya kazi na Harmonize.
Ipi haswa?
Utajua tu soon.
Au ndo team Konde Gang unakuwa katikati pale unahusika na mengine mengine nini?
Kwa sababu katika timu nzima, timu ya Konde Gang, kuna vitu vingi vinavyofanyika.
Okay. Mwengi, nataka nifahamu pia wewe unasema kwamba ulifahamiana na Harmonize since yupo WCB, right? Wakati Harmonize anafanya maamuzi ya kuondoka WCB, naamini wewe pia kati ya watu ambao aliwashirikisha, naamini wewe pia upo.
Ndio.
Wewe ulipokeaje?
Mimi sikuipokea vibaya, nilipokea vizuri kwa sababu kila mtu ana malengo yake, ana mikakati yake katika maisha. Kwa hiyo inapofikia point anaamua kukubali jambo au kutaka kufanya maamuzi fulani. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kumpinga, nachotakiwa ni msupport kwa kile ambacho anakiamini yeye na anakisimamia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nilichomuuliza tu, una uhakika?
Haikukuia vigumu labda kusema ukuwa na wasiwasi kwamba da bwana huyu mzee unaenda kujitegemea WCB na nguvu yote ambayo wako nayo?
Wasiwasi ulikuwepo na nilimuuliza na yeye akanielezea. Kwa mwisho wa siku nikaona it's fine. Unajua kila mtu ana mipango yake na mikakati yake ya maisha. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu usifanye hiki na wakati yeye anaamini mimi nikipita njia hii nitafanikiwa. Kwa hiyo nachotakiwa mimi ni msupport, vya kumshauri na mshauri, vya kumwambia na mwambia, lakini mwisho wa siku anachosimamia yeye, basi na mimi napaswa nikubaliane naye, ni msupport.
Bwana Mwengi pia nilikuona siku ambayo Harmonize ameenda kumfanyia shopping Zuu Mlimani City pale ulikuwepo.
Yes. Mimi si ndo auntie tena.
Shangazi kama shangazi.
Shangazi kama shangazi.
Hivi mahusiano ya Harmonize na Mama Zuu inaonekana ulikuwa unayafahamu wewe. Wewe umesema kwamba ulikuwa unajua na Harmonize kitambo, yani ulikuwa unayafahamu wewe.
Ndio nilikuwa nafahamu.
Hivi ulikuwa mshauri kweli Harmonize, hebu expose hili swala.
Alishindwa kuexpose kwa sababu si unajua alikuwa na mke. Ila aliniambia dada, nimepata mtoto na mtoto na msichana fulani nimezaa naye. Nikamwambia basi sawa, cha msingi uhakikishe huduma zote za mtoto anatakiwa kuzipata azipate.
Okay.
Akasema anahudumia kila kitu. Nikamwambia basi sawa, fresh.
Mama Zuu na SARAH nani alikuwa kwanza? Kwa kwenye mahusiano na Harmonize.
Hilo naomba atalijibu mwenyewe amo.
Ah, we dada, unajua umesema we ni auntie, una mafaili yote. Oh, somesha achana bana. Somesha achana. Kwa sababu mtoto mpaka Harmonize anakuja kumtambulisha mtoto na mwaka mmoja na miezi 7. So pengine ulikuwa na tayari kwamba kosa, kama unaogopa kwamba Harmonize kwa sababu alicheat wakati yupo kwenye ndoa yake, ni kweli kwamba alicheat na mtoto ndio maana akapatikana, right?
Mimi
Wewe sasa as shangazi kama dada wa Harmonize wa ihali, si ndio? Nataka kufahamu Mama Zuu na SARAH nani alikuwa wa kwanza kwa Harmonize?
Mimi kiukweli sijui, na sijui kwa sababu gani. Kwa sababu mimi alinitambulisha kipindi tayari yule binti ameshazaa, ameshamzaa Zuu, ndo aliponitambulisha kwamba bwana dada, mimi Nana nimezaa naye, nimepata mtoto wa kike, ndo aliponitambulisha. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nani alianza, nitasema labda SARAH. Kwa sababu nilianza kumjua SARAH ndo nikaja nikamjua Mama Zuu.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitasema ni SARAH. Lakini sasa kwa yeye mwenyewe huko ndo sijui alianza kudate na nani.
Okay. Shangazi Zuu acheki akiwa na baba yake, maneno kibao kwenye mitandao ya kijamii.
Zuu. Amna maneno tu ya watu. Zuu anacheka, anafurahi.
Au ndo alivyo, au amerithi kwa mama yake?
Hapana, wala anacheka, anafurahi kwa na babake, anaenjoy. Mbona anacheka sana? Sema si unajua watu wanatafutaga vile vibaya, sijui zile kasoro ndo watu wanazizungumza.
Okay. Wewe unadhani kwamba Harmonize kuwa na KAJALA sasa hivi inawezekana ikamtengenezea mazingira mazuri Zuu sana?
Sana, sana, kwa sababu KAJALA na mapenzi sana. KAJALA na mapenzi sana, na upendo na mapenzi.
Mama Zuu unamfahamu hata kidogo?
Namfahamu.
Yaani kwa mahusiano umeongea fresh.
Hatuna ukaribu wa hivyo ila tunajuana. Si unajua watu wanawake wa mjini.
Okay. Shangazi baada ya kupewa sasa taarifa, bwana shangazi, maniliu mdogo wako anaondoka na mtoto afu ampi dawa.
Mimi sikupewa hizo taarifa.
Baada ya kuziona sasa ile taarifa kupewa ile kwenye mitandao ya kijamii ilikuwaje?
Niliziona, nilimuuliza, nikamwambia je, hichi kinachozungumzwa ni kweli? Akaniambia hapana, sio kweli. Huyu ni mwanangu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Kama angekuwa anaumwa kwa nini nimchukue? Nisingemchukua. Umeona, nisingemchukua. Kwa hiyo maneno mengine dadangu wewe achana nayo.
Unadhani kwamba Mama Zuu anaumia zile show za Harmonize na KAJALA?
Sijui sasa moyoni mwake yeye. Kama anaumia au haumii sijui yeye mwenyewe.
We na mama Zuu mnapita situation, yani mlipitia yani situation moja na experience kile ambacho liki experience hiyo miaka ya nyuma. Unaweza kumshauri kitu gani kwa sasa hivi labda kutokana na hizi show za KAJALA na Harmonize, lakini pia tukiangalia Harmonize inabidi apate muda pia na mtoto wake, right?
Sasa yeye pia lakini si walisha break up muda mrefu kabla Harmo hajaanza kudate na KAJALA.
So unaweza kumwambia nini?
Mimi nachomwambia kwamba asikasirike, umeona, asichukie kapo ya Harmo na KAJALA. Anachotakiwa ni kuonyesha mapenzi kwa sababu tayari Zule ni mamake na muda mwingi mtoto atapokuwa na babake na maana yupo na KAJALA.
Okay.
Ina maana yeye atakapopendana na KAJALA hata mwanae atapata matunzo mazuri, atalelewa vizuri bila hofu. Asiwe na hofu yoyote. KAJALA naye ana mtoto, hawezi kumfanya kitu chochote kibaya.
Hawezi yale mambo anayosema yale ya Mahusiano ya yani ulezi ambao ameufanya KAJALA kwa mtoto wake, labda Mama ZUUH akawa na hofu. Paula amekuwa mtu kujiachia kwenye mitandao, labda mwanae anahofia pia hilo. Hauoni hilo? Kawa na wasiwasi, unaweza kumwambia nini kwa hilo?
Mimi naomba tu nimtoe wasiwasi. KAJALA ni mtu mzuri, yuko poa. Ana mapenzi sana.
Okay.
Umeona? Afu watu hata wanavyomuona Paula anajiachia. Paula ni mdogo, lakini sio mdogo labda useme wa vile ukashangaa eti Paula ukamwona amevaa jeans au kavaa sijui pants. Hivi ni waulize watu wengine, Paula sasa hivi anaenda form 5. Kipindi wao wapo form 4, form 5. Kweli walikuwa wafanye mambo kama hayo? Ya mtu kuvaa kupendeza wakatoka. Yaani ujue mtu kabla hujamjaji mtoto wa mtu, jiulize wewe mwenyewe. Je, mimi nilivyokuwa na age kama Paula, je hivi vitu nilikuwa sivifanyi? Yale ni mavazi tu. Kuna watu wanavaa mabaibui na hata hiyo form 4, form 5 hawafiki.
Mmejiandaje kuondoka kugawana mali? Tumepata taarifa bwana, mali zinagaiwa bwana. Bi mkubwa SARAH kampeleka HARMONIZE, anataka swala wagawane mali walizochuma. Mmejiandaje kama dada kwa hiyo?
Tumejiandaa vizuri, hatuna shida. Si unajua mimi kakaangu tajiri. Hana shida. Alafu mali zinatafutwa. Mali, pesa zote zinatafutwa. Alafu HARMONIZE ni mtafutaji. Kwa hiyo hawezi kuwa na pressure kwa sababu ameachana. Na kweli mtu unavyo divorce kama mke na mume, swala la kugawana mali nilipo ni ambalo alikwepeki, alipingiki. Kwa hiyo kama itapofikia stage hiyo atagawana, hamna shida na hakuna ambacho HARMONIZE atatetereka.
Okay.
Sababu HARMONIZE anafanya kazi zake.
Okay.
Ni brand ambassador makampuni makubwa. Kwa hiyo hawezi kutetereka.
Okay. Wakati HARMONIZE anaanza mahusiano na SARAH, mambo yalikuwa mengi sana mitandaoni, mapicha, manini, video hapa na hapa kwa pale, lakini mwisho wa siku tukaona imekata. Watu wanasema kwamba ni kama vile HARMONIZE alikuwa hana furaha kwa SARAH. Ilifika hiyo stage kwamba mapenzi hayakuwepo tena kwa SARAH. Lakini tunaona sasa hivi yupo na KAJALA, zile shofu zimeanza tena kwenye mitandao ya kijamii. Ni kweli kwamba HARMONIZE ilifika stage kwamba alikuwa na furaha kwenye ndoa yake?
Hapana, sio kweli. Ujue mwisho wa siku HARMONIZE ni kama binadamu mwingine. Ni kama mimi na wewe. Inaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu na ikafikia time mkaona bwana hii imeshindikana, haiwezekani tena. Mka break up, afu mtu kaanzisha mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ni kawaida.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanaishi vizuri, mapenzi, wamependana. Tena katika watu wengi walikuwa waisapoti nani mahusiano ya SARAH na Hamo.
Yeah.
Oh, SARAH hivi, SARAH hivi, SARAH hivi. Lakini Hamo alisimamia kwenye misimamo yake na akamuoa.
Okay.
Lakini wameishi kwa mapenzi, imefikia point wameona hatuwezi kuendelea tena, basi wameamua kuachana.
Okay. Unahisi SARAH bado anampenda HARMONIZE?
Hiyo sasa sijui.
Kwa maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Inawezekana, si unajua mtoto wa Kimakonde yule lakini Vya uzazi vipo.
Sasa hivi.
Wanasemaga watu wa kusini zina chumvi. Si unajua watu wa kusini, watu wa pwani.
Okay.
Zimeungwa zikaungika.
Okay. Hivi najua nyinyi mmekutana nao pia maneno HARMONIZE kafuria. Kafuria sasa hivi mambo hayaendi, mengi yanaongeleka kwenye mitandao ya kijamii. Hebu tuweke wazi kuhusu hili.
Sio kweli. HARMONIZE kwanza hajafulia. Anafuliaje? Brand ambassador wa CRDB Bank. Brand ambassador wa Sayona. Brand ambassador wa kampuni ya sigara Yes. Anafuliaje? Mwanamuziki mkubwa Tanzania na Afrika. Ana ma YouTube huko, Ana nini mnaitaga sijui hizo. Kwenye vyanzo vyao wanavyoweka muziki huko. Umeona? Hela kibao anachukua kwa mwezi, a lot of money. Sasa HARMONIZE anaanza kufulia vipi? Sisi wenyewe matatizo yetu, shida zetu, dhiki zetu zote anatusaidia yeye. Anaanzaje kufulia?
Wanasema pia hata ushindani umepungua sasa hivi, ambao wanaofanya labda kwa kimuziki unapungua.
Ushindani hujapungua, ushindani upo pale pale. HARMONIZE anatunga ngoma kali, anatoa ngoma kali zinaenda, watu wanazikubali, wanazipenda, wanazisupport. Ila waja waishiwage kwa maneno. Au ndo binadamu walivyo. Kwa hiyo sisi tunaishi nao tu.
Okay.
Cha muhimu naambia kakaangu, wewe hasira zikukuzidi sana, tunga ngoma kali sana. Ziachie ziende mjini basi.
Okay. Ni kweli mpo kwenye maandalizi ya harusi sasa hivi, ya ndoa? Ametupostia mwenyewe juzi HARMONIZE.
Inawezekana. Si wawili wanapopendana lolote linaweza likatokea.
Sasa kama dada hujui.
Ndio hivyo.
Chochote kinaweza katokea.
Chochote kinaweza kutokea.
Naona HARMONIZE ana furaha kabisa na KAJALA.
Sana sana, wanapendana sana.
Na hivi swala la umri kwenye mapenzi waga alizingatiwi sana.
Swala la umri halizingatiwi bwana.
Okay.
Muhimu ni mapenzi.
Okay.
Hata Mtume alimuoa Bi Khadija, Bi Khadija alikuwa mkubwa kiumri. Kwa hiyo hata kwenye dini yetu sisi haijakatazwa, inaruhusiwa. Tena ni sunna.
Yeah. Sunna.
Sunna mtoto wa Kiislamu kumuoa mwanamke alokuzidi umri.
Basi sawa, dada Mwengi, mimi nimefurahi nimepata time na wewe kuzungumza na wewe mara matatu. Mengi tu, wengine wamekufahamu pia walikuwa wakufahamu. Bwana huyu anaitwa Mwengi, ni baby mama wa Mose Iyobo, wamepata mtoto mmoja anaitwa Jaden, eh?
Ndio. Yes.
Okay, Jaden, so ndo first baby mama wa Mose Iyobo. Tumepigana story mbili tatu kupitia ETALK ya Rick Media. Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technologies. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Behind the camera ni Director Mo.